Mfuatiliaji wa Snadareal- TV, tukiwa bado tuko hapa katika ukumbi huu wa Aqua Vitae Resort. Hapa nipo na mvunja mbavu mkongwe katika tasnia ya vichekesho katika nchi ya Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia hata duniani kwa ujumla. Atajitambulisha majina yake, lakini tutaendelea na mahojiano kwamba kwa nini tuko hapa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Karibu sana mkoa wa Singida.
Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay.
Na mpaka sasa nishakaribia niko hapa.
Unajisikiaje kwanza kuwepo katika mkoa wa Singida?
Najisikia furaha sana kwa sababu ndio nimekuja tena kubadilisha, kwanza nibadilisha mazingira. Na nimekuja kukutana na mashabiki zangu tena ambao wako Singida, ambao siku ya leo tutakuwa tunakiwasha pamoja nao. Tumekuja kuwapa burudani siku ya leo, Boxing Day kama kawaida. Na tumekuja kizawadi zawadi. Kwa hiyo bwana, watu wasikae tu majumbani leo, waibuke hapa nini paitwaje hapa?
Aqua Vitae Resort.
Aqua, waibuke hapa Aqua, tutakuwepo hapo, wachekeshaji kibao tuko hapa. Kwa ajili ya jambo hilo moja, kuhakikisha shabiki wetu tunampa zawadi, tuna fly pamoja katika hii Boxing Day siku ya leo.
Okay, shukrani sana. Lakini hebu waambie majina yako. Kuna watu wanapenda wanakufuatilia sana, lakini hebu waambie majina yako.
Mimi naitwa Andrew Ngonyani, maarufu kama BROTHER K au Mobimba.
Unabisha ulikuwepo?
Bwana wewe, hatari, hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo tutakutana hapa baadaye. Mipango na maandalizi yote yako tayari. Si kilichobaki tu kumchekesha mtu.
Okay.
Wachekeshaji wote wako hapa, wanakiwa na hamu hatari kuhakikisha watu wa Singida wanapata kitu kilichokamilika.
Lakini tumezoea kukuona katika Futuhi miaka hiyo ya nyuma, lakini pia mpaka sasa hivi upo katika kiwango kikubwa sana cha ubora, nikimaanisha kuwavunja watu mbavu katika vichekesho. Labda ni nini ambacho kimekufanya ume maintain hii status mpaka sasa hivi?
Ni kweli nimeanzaga na Futui huko, nimekuja baadaye nikatoka Futui. Umeona, nikaungana na wachekeshaji wengine kama hivi, tumekutana tena tunaungana hivi. Ni kwamba tu ni ubunifu.
Okay.
Ubunifu na kujua industry nataka nini na mashabiki wanataka nini, nidhamu, umeona, kwenye kazi. Hivyo ndio tunavyoviangalia sana.
Okay, asante. Lakini pia kwa vijana ambao ndio wanaibuka katika tasnia hii ya comedy, wewe una yapi ya kuwaambia?
Akwambia ni kwamba tu wajitume. Wajitume. Kama kuna nafasi ya kusoma basi asome. Lakini kipaji asikiache, aendeleze kuna huko asome, huko anafanya talent ambao Mungu kampa, lakini pia wawe na nidhamu. Wawe na nidhamu, wajitambue. Umeona, wajitambue, sio tu kuifanya industry ionekane kila siku ni kama ni wauni wauni. Sasa hivi ishaanza kueleweka industry, sasa hivi imeeleweka kwamba industry ni hii, ni nani ya comedy, ni ajira. Kwa hiyo na sisi tuende kiajira ajira hivyo hivyo. Umeona, tujitambue, tusitumie miadarati, tusicheze cheze miili yetu, tuweke malengo kwenye kazi, au sio ubunifu kama kawaida, asi nidhamu na nini. Inatakiwa hivyo.
Okay, asante. Lakini katika vitu ambavyo vina trend kwa sasa hivi ni msemo mmoja ambao kila mtu sasa hivi anautumia katika sehemu mbalimbali. Umebuni msemo mzuri sana ule ulibisha ulikuwepo. Kwa mfano kuna comedy moja tuliona kazi yako nzuri sana ile ya kuvunja mlango kwamba fundi alisema sijui 80,000. Vipi wewe unaonaje watu wanavyopokea vitu kazi zako nzuri, unajisikiaje?
Na ndio maana tokea kipindi hicho nimeingia kwenye industry, toka niko Futui mpaka sasa hivi, najitahidi sana nifanye vitu kama hivyo, yani ambavyo watu wamepokea na watu, vingi vimepokelewa, ikiwemo na hiyo.
Yes, vingi sana.
Kwa hiyo najitahidi sana, ndio nilikuwa nasema ubunifu, ubunifu ni kitu cha muhimu sana na kujua watu wanataka nini. Kwa hiyo nimejitahidi kufanya hivyo na mpaka sasa hivi nafanya hivyo na imani watu wataenda wataona mambo mengine mazuri na watafurahi kiukweli. Kwa hiyo mimi hasa kila siku nahangaika kuhakikisha mashabiki zangu na wadau ambao wako kwenye industry, ambao wanaifurahia hii industry yetu ya nini ya uchekeshaji, ya comedy, wanafurahi. Ndio maana kila siku nakuja na hichi, nakuja na hichi, nakuja na hichi.
Kwanza kinachokunyima wewe usingizi ni nini katika kuhakikisha unatimiza malengo yako?
Hakuna kitu kinanyima usingizi. Hakuna kitu kinanyima usingizi. Yaani kunyima usingizi kabisa kwenye malengo yangu. Malengo yangu nisha seti. Kisha seti basi unabaki tu nakwenda tu taratibu.
Okay. Kwa kuhitimisha, labda tunaingia mwaka 2026. Hebu maneno yako kwa mashabiki wako.
Ame tu niwaombe tu mashabiki wangu au na mashabiki wa comedy kwa ujumla, uchekeshi, kwa industry ya uchekeshaji. Bwana tuunge mkono, si ndio? Na leo tuna tarehe 26 leo ndio tunawagaoga mwaka. Kwa hiyo tungekutana pamoja hapa Aqua tukafurahi pamoja fresh, lakini kikubwa tu mimi naomba mashabiki zangu muendelee kunisupport, muendelee kunikosoa, si ndio? Kunikosoa, kunisupport na kunipa kuna vitu mashabiki zangu wananipaga sana michango mingi mingi ya bana, sasa ungefanya hivi, ungefanya hivi, yes. Na mimi napokea hivyo vitu. Wanasema kiza kuambiwa changanya za kwako, kuna zingine nachanganya, zingine sichanganyi. Cha msingi tuna kwenda ni fresh kabisa. Bana, sasa ulikuwepo, ulikuwepo, ulikuwepo. Wewe vipi wewe? Sasa nakwambia kuvunja mlango 76. Wewe unataka sasa ubishi sasa. Wewe vipi wewe? Halo vipi wewe? Sasa ukitaka uone ubaya wangu, moto uone. Gusa kidogo tu tap, uone kofi, kofi chini, nyonga masikio, nyonga masikio, zimisha, fikinya, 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 Aqua. Asante sana.
Shukrani sana kaka, karibu sana Singida.
Basi nashukuru sana.
Yes.
Tuko pamoja sana.
Shukrani sana.
Hapa hapo.